Mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online, kama unavyojionea hali halisi ndo hii inayoendelea katika eneo hili la Mwanjelwa jijini Mbeya, ikiwa leo ni siku ya pili ya mgomo wa daladala ambao unaendelea kwa kile ambacho kama tulivyokueleza siku ya jana, basi na siku ya leo ndio mambo yanavyozidi kuendelea kutokea katika eneo hili hapa la stendi ya Kabwe. Na hizi ni bajaji ambazo unaziona katika eneo hili hapa la kituo cha daladala cha Kabwe jijini Mbeya, Tanzania. Lakini mengi zaidi utapata kuyasikia na kuweza kujua tamko la serikali ni nini sasa muda mchache kuanzia hivi sasa, ambapo mkuu wa wilaya ya Mbeya ambaye atakuja kuzungumza na madereva wa daladala pamoja na bajaji na kutoa tamko sasa la serikali wamefikia maamuzi yapi. Lakini kama ulivyoweza kusikia, mgogoro uliopo hapa ni baina ya madereva daladala pamoja na bajaji.
Tumeanza asubuhi mpaka mnamo saa 11 tukawa tumemaliza mkutano kwa makubaliano yafuatayo. Kwanza, tarehe 4 kulikuwa na mgomo. Mgomo huu ulisababisha kamati ya ulinzi na usalama tukutane. Ndipo tukatoa maelekezo kwamba viongozi wa bajaji wakutane, na tarehe 10 wakakutana. Walipokutana wakawa na maazimio. Baada ya maazimio yao, sasa haya nayo yalikuwa miongoni mwa majadiliano. Kwa hiyo makubaliano ya jana ni kama ifuatavyo. Kwanza, kumaliza mgomo wote uliokuwepo, kwamba daradara zianze kufanya kazi, lakini pia bajaji wafuate sheria na utaratibu waliopangiwa, ikiwa kwamba leo waendelee kufuata taratibu na vituo vyao walivyopangiwa. Na tuliamini kwamba ujumbe huu umewafikia. Lakini baada ya kuzungumza na viongozi wao wa daradara pamoja na bajaji, wakasema baadhi ya waendesha vyombo hivi hawajapata taarifa na wakapenda kusikia kauli ya serikali. Kauli ya serikali ni kama ifuatavyo. Yale makubaliano ya jana na viongozi wa daradara pamoja na bajaji walikubaliana kumaliza tofauti zao. Kwa hiyo kauli ya serikali ni kwamba yale makubaliano yabaki kama tulivyokubaliana jana, na wote wawe barabarani, kwa maana daradara wawe barabarani, bajaji na wenyewe wafuate kwenye vituo vyao. Lakini jingine ambalo tulikubaliana, wanaoendesha bajaji wazingatie, mojawapo ni kwamba abiria wapakiwe watatu kule nyuma na dereva akae peke yake kule mbele, kuondosha ama kufuata utaratibu unavyoelekeza. Lakini jingine tuliokubaliana kwamba mwendesha chombo cha moto lazima awe na leseni. Kwa maana hiyo, mwendesha chombo cha moto lazima awe na leseni. Hayo ndio makubaliano. Kwa hiyo tutamke kwamba kuanzia leo ni vizuri wote wakazingatia sheria na taratibu ili kuleta usalama wa abiria na wewe mwenyewe unaendesha chombo cha moto. Tunasema hivi, baada ya makubaliano haya, ni makubaliano kati ya serikali na viongozi wa daradara pamoja na viongozi wa bajaji. Haya makubaliano yamefanyika na wao wakakubali. Kwa hiyo wanatakiwa wazingatie makubaliano yale ambayo tumekubaliana, ikiwa ni pamoja kwamba wale wanaoendesha bajaji wasipite barabara kuu, ila wapite kwenye barabara walizoelekezwa moja, na kwenye vituo walivyopangiwa. Hata kama amekodiwa afate yale maeneo aliyopangiwa.
Tangu wana Mbeya, mimi nina mambo mawili tu ya kusema hapa. Imeshaelekezwa tufate sheria, kanuni na taratibu, na mimi jukumu langu kubwa ni kulisimamia hilo.
Imeelekezwa bajaji zitumie barabara kubwa, kuna njia zimeainishwa kwa ajili ya bajaji. Imeelekezwa daladala zitoe huduma, bajaji isizidishe abiria wanne, ukizidisha hilo ni kosa. Naagiza na namwaga askari wangu barabarani, tutafanya hiyo kazi. Hebu wale wa daladala waingie barabarani wafanye kazi. Kama kuna ambaye atakwenda kinyume, atakamatwa, atafikishwa kituoni. Na hapa tubembelezani. Tukubaliane kabisa kuanzia sasa hivi.
Sheria ya usafirishaji wa hivi vyombo vidogo vimeainisha utoaji wa huduma inatakiwa watoe kwenye maeneo ambayo wamepangiwa na halmashauri au jiji husika. Kwa hiyo hapa kwenye jiji letu, kuondoa msongamano kwenye barabara kubwa, hivi vyombo haviruhusiwi kutoa huduma ya usafirishaji kwenye barabara kuu. Na kwa msingi huo basi sheria za usafiri kama kubeba abiria wanaokubalika kisheria watatu, nao ni agizo ambalo wamepewa kulitekeleza. Kwa sababu kipindi cha nyuma kwa sehemu anayokaa dereva pale walikuwa wanaongeza ubao kuongeza abiria wengine, lakini eneo lile kimsingi kisheria inatakiwa akae dereva peke yake. Na vile vile maeneo ya utoaji wa huduma, tunatambua kijiografia jiji letu yapo maeneo ambayo wanapotoa huduma kuna sehemu ambazo hatuna usafiri wa daladala, lakini kuna dharura, wananchi wana dharura mbalimbali kutoka maeneo hayo kwenda stendi kuu na kwenda maeneo ya hospitali. Maeneo ya hospitali, mtu anapopata dharura kama hiyo, ana mgonjwa anampeleka hospitali, inatakiwa apite eneo maalum. Kwa mfano akitoka Mwanjelwa hapa anapita hii barabara ya nyuma ambayo hapiti magari, anaenda kutokeza Kiumbe, anaendelea anaingia zile barabara za ndani, atatokea hospitali ya rufaa, atatokea stendi, atatokea Meta, atatokea hospitali ya mkoa, bila kuathiri maeneo haya ya barabara kuu, kwa sababu yamekuwa na msongamano na yamekuwa na madhara ya ajali mbalimbali zinatokea kulingana na madhara ambayo sasa tumeyaona kwenye hizo barabara.